Hapa kuna mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Victor Malewo.
Naam.
Mimi naitwa Billy Meshak na brother pale anaitwa Brother Cosmas.
Naam.
Naam. Naona ni asubuhi nyingine nzuri.
Tumshukuru Mungu.
Tumekutana tena kwenye stori zetu mbili tatu za kujifunza masuala ya biashara na namna gani ya mafanikio.
Yes. Ndio.
Lakini kuna kitu bado mi naona kinapungua, kwa sababu kweli unaweza ukawa umepata wazo, umepiga hatua, lakini bado una fail fail na nini. Nafikiri kuna kitu hapo kinahitajika zaidi.
Ni kweli. Kama sio kitu, nadhani mtu au yani sidhani kama of course unaweza ukafanikiwa mwenyewe, lakini I think kuna mtu anahitaji kukushika mkono au ili ufanikiwe au uende vizuri mpaka ukafika step fulani hivi.
Mm, sure.
Sasa jinsi ya kufanikiwa tunafikaje huko mbele? Na I believe mwalimu, unaonaje, kuna unaweza ukafanikiwa mwenyewe au kuna kitu cha ziada kinaweza kikakufanya uendelee zaidi?
Asante, ni swali zuri au labda mjadala mzuri umeuleta, na katika mazingira ya kawaida labda tu ni kwa faida ya yeyote ambaye anasikiliza, labda ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo tulikuwa nayo kabla ya haya, kwamba unaweza ukaanzisha, tulisema ni biashara ikadumu, au ukafanikiwa.
Yeah. Biashara.
Kwa hiyo nafikiri haya ambayo mnayaongea sasa hivi yanaweza yakawa na background hiyo, na ni kweli kwamba ili ufanikiwe kuna msaada unaohitaji, na labda kwa lugha ya haraka sana naweza nikasema yako mengi, lakini kwenye swala zima lile tuliongelea mambo ya network na nini, unahitaji mtu mmoja anaitwa mentor.
Hapo hapo kabla hujaendelea. Mentor.
Mentor, exactly.
Mentor kwa Kiswahili nini kwa samahani?
Ni neno hata mimi nikiri kusema gumu kidogo kwa Kiswahili kwa maana ya natafuta nia, I mean, neno haswa ambalo labda sina Kiswahili cha kutosha.
Okay.
Mimi bado najifunza, sio kwamba sijui Kiswahili, lakini kuna Kiswahili na Kiswahili haswa Kiswahili sanifu. Lakini nafikiri ni kwa lugha nyepesi naweza tukasema mwalimu.
Okay.
Hiyo ni lugha nyepesi sana.
Okay.
Mentor ni mwalimu, lakini pia nafikiri labda ukilichambua vizuri ndio utakuja kugundua huyu ni mwalimu wa aina gani. Sio mwalimu wa kawaida kama jinsi ambavyo tumezoea, lakini ili tuweze kuipata kwa wepesi na katika hali ya kawaida, labda tuchukulie au tukopeshe hivyo. Tukipata neno zuri zaidi la Kiswahili tutaweza tukaliweka, lakini kuleta maana halisi, everybody needs a teacher. Kila mtu anahitaji mwalimu kwa maana ya mentor katika hili jambo.
Mwalimu.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa najiuliza kwamba sawa, nafikiri kwenye moja ya ushauri watu wanaweza kukupa ni kwamba unapofanya biashara hakikisha unapata elimu yake.
Correct.
Lakini swali jingine ni kwamba main source ya elimu hiyo ni nini? Sababu of course hata kama utaingia online kuna walimu wengi, na pia hata unapoanzisha biashara washauri wanakuwa ni wengi.
Yes.
Anaweza akawa mzazi akwambia "Wewe fanya moja mbili tatu."
Sawa kabisa.
Nafikiri si unaanza una experience.
Kabisa. Kabisa.
Ni kama vile kuna mtu mmoja alikuwa anafanya utani anasema sisi wote tuko duniani kwa mara ya kwanza, then wewe unanishauri namna ya kuishi duniani.
Sawa kabisa.
Kwa nini nisimtafute Mungu ambaye tayari yeye anajua kila kitu, ana experience. Sasa nafikiri mentor nafikiri atakuwa ni mtu sahihi kwa kukushauri na kukupa main source yeye wakati anafanikiwa alipita wapi.
Kabisa. Kabisa. Very good. Very true.
I think hapo hapo pia kuna kaswali kamekuja. Kwa nini mtu haswa awe na mentor na mentorship ni nini? Umeona eh?
Sawa kabisa.
Na je, mentor na mwalimu, umesema ni mwalimu na ndo coach nafikiri, sio? Au ina tofauti?
Asante sana. I think it's a very good question ambayo inaweza ikatupa mwelekeo mzuri. Kwanza kabisa, ukiwa unaongelea swala zima la mentorship au mentor and mentee, ni vizuri kufahamu kwamba ni mahusiano, it's a relationship kati ya watu wawili.
Okay.
Lakini tukiingia ndani zaidi, unaweza ukasema sio lazima iwe watu wawili, inaweza ikawa upande mmoja mtu mmoja, upande mwingine hata taasisi, kwa maana ya tajaribu kutafuta mifano tuielezee kwa nchi ambazo zimeendelea, ili jambo limekuwa very formalized kiasi cha kwamba ni taasisi fulani imewekwa, alafu mtu anaenda anapata kitu fulani kutoka pale. Kwa sasa wewe mtu ambaye unahitaji huyo mtu wa kuongoza akusaidie kwenye hii relationship, wewe ndio unaitwa mentee. Umeona eh?
Okay.
Anayehitaji msaada.
Mfundishwaji, sijui labda niweke hivi, na anayekufundisha ndio anaitwa mentor.
Yeah, mfundishwaji ni sawa.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo tukisema relationship, nitaielezea vizuri, it's a mentee mentor relationship. Umeona? Sasa huku kwenye mentor anaweza kawa mtu au inaweza ikawa hata taasisi ambayo imeorganize mafunzo maalum kwa ajili ya huyu mtu, na mara nyingi sasa mmoja anakuwa ndo yuko chini, yuko level ya chini, huyu mwingine yuko level ya juu. Kazi yake sasa huyu ni kuja kukushika, kukupandisha mpaka ufike mahali fulani.
Kwa mantiki hiyo unaposema kwamba kunakuwa na taasisi, maanake kumbe hii pia ni fursa ya biashara.
Kubwa sana, kubwa kubwa sana.
Tanzania tuna hiki kitu kweli?
Sijaona hicho kitu.
Kwamba kwa kuna taasisi ya watu kwa ajili ya kwenda kupata mentorship.
Yes, zipo kwa njia ambazo tofauti tofauti. One of them naweza nikazisema ziko kwenye mataasisi, makampuni. Kwa mfano some of the big banks in Tanzania wanazo kabisa mentorship programs.
Yeah.
Lakini sasa utaelewa sasa kama ni benki X itakuwa na mentorship program kwa ajili ya kumentor watu wake ili waweze kufika mbali kwenye hiyo sekta.
Fika mbali. Yes.
Lakini kama zimeenda mbali sana zikaweza kufikia level ya juu sana, wanaanzisha hata program maalum, umeelewa, za kuweza kufanya mentorship ya jamii kwa ujumla katika maeneo fulani fulani.
Okay.
Ndio maana
Lakini hii sasa inakuwa haina wigo mpana maana yake.
nafikiri ni kitu ambacho bado tuko kwenye, tuna hatua nzuri, lakini bado tunahitaji ku advance whatever that we have ili tuweze kufika.
Kwa nafikiri si lazima uwe mteja.
Not necessarily, not necessarily.
Kwa hiyo mtu unaweza tu ukaenda kwa ajili ya kupata.
Yes, unaweza ukaenda kwa ajili ya kupata, lakini zimekuwa structured katika mifumo hivi. Kwa mfano, taasisi fulani au kampuni fulani kubwa inaanzisha foundation, umeelewa eh? Kwa hiyo kama XY Bank, then inakuwa na XY Bank Foundation. Ile foundation sasa inaanza kutoa misaada, sio misaada kwamba wanakupa hela na nini, zaidi elimu. Kwa mfano wakiangalia sekta ya agriculture, wanataka kupromote agriculture. Kwa hiyo sasa wanatoa capacity building trainings kwa wakulima wadogo wadogo, kwa vijana, kwa wanawake ambao sasa wanataka kuventure katika ile biashara ili waweze kwenda wafike mahali fulani. Umeona eh? Na hizo zinafanywa na baadhi ya taasisi. Kwa hiyo inaweza ikawa, kabla sijaenda mbali sana, inaweza ikawa kama taasisi, lakini mostly hapa katika level fulani inakuwa ni mtu na mtu. Hata ukiingia kwenye hizo taasisi ndani utakutana na watu, lakini sasa ni watu maalum wako kwa ajili ya kupokea hawa watu ambao wanajifunza na kuweza kuwasaidia wafike mahali fulani katika hiyo level.
Kwa maana yake utapewa mtu mmoja ambaye atakuwa karibu na wewe.
Yes, mtu mmoja atakaye, sio karibu karibu nayo bado inakuwa haijaleta maana. Nitaeleza vizuri labda tunavyoendelea, lakini mnakuwa na relationship, mnakuwa na mahusiano. Mahusiano tukilileta katika muktadha huu, namaanisha ya kwamba mnakuwa na ukaribu ambao Unatengeneza kitu fulani kwa muda mrefu. Yaani mnaweza mkawa na program ya mwaka mzima kwamba lazima tuwe tunaonana mara moja au mara mbili kwa mwezi, lazima tuwe tunasaidia, unanisaidia kwenye hiki, nikipata shida hii nakuja na kuona unanisaidia, nikienda hivi. Kwa hiyo ukaribu unaona bado haileti ile, tunakuwa na zaidi mahusiano ambayo yanaleta au yanasaidia mtu katika kumkuza, na lengo haswa ni kumkuza huyu mtu ambaye anahitaji kusaidiwa mpaka afikie level fulani.
Mahusiano.
Yeah. Sasa umeuliza kwamba ukataja kuna coaching, kuna teaching, kuna preaching na nini. Labda ni katika kutaka kuelezea mentorship ni nini, niruhusu nitoe mifano ya haya mengine. Na for the sake of this discussion, lakini pia for the sake ya kuleta hili jambo ulielewe kwa undani na vizuri, labda niruhusu kutumia sehemu ya maandiko, na kwa sababu kwangu mimi ninaamini kitabu pekee ambacho kimekaa, kimedumu, kina ukweli, kina fact, kina mifano, kina kila kitu ni kwa imani yangu ni Biblia. Kwa hiyo kule ninatoa a lot of wisdom that I have unayoitumia. Kwa hiyo hata mentorship ukitaka vizuri katika mazingira ya kawaida, basi tunaweza tukaipata kutoka hapo. Tukiweza kuchukua hekima iliyoko kwenye maandiko, unaweza ukapata picha nzuri ya mentorship ni nini. Umeona eh? Na ili kuweza kulipata vizuri, kuna mambo matatu kwa kuanzia kabla sijafika kwenye mentor. Kuna preaching, umeona eh? Nafikiri Kiswahili kizuri mahubiri.
Sure.
Kuna teaching, sasa ndio hiyo sasa kufundisha, ndipo nimekopa hapo, lakini sikuwa namaanisha haswa ni hilo. Alafu kuna coaching, umeona eh? Kiswahili kizuri sijui nini, lakini ni kocha hiyo hiyo kama ile ya kwenye michezo. Alafu then ndio unakuja mentorship. Kwa hiyo sasa ukiona jinsi inavyoenda, inaenda ikitiririka mtiririko huo mpaka uweze kufika. Umeona? Kwa hiyo unapomkuta Bwana Yesu alipokuwa anatoka anaenda, umeona, anaanza kuongea, anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, zingine zilianguka kwenye njiani, zingine zilianguka kwenye mwamba, zingine zilianguka kwenye miba, lakini na nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Alipokuwa akifanya jambo hilo, alikuwa na watu nafikiri 5,000 au sometimes zaidi, sababu nafikiri kama nitakuwa sijasahau vizuri maandiko, sema wanaume 5,000. Kwenye kila mwanaume mmoja ukichukua wanawake na watoto wanakuwa kama mara nne zaidi katika mazingira ya kawaida.
Ni kweli.
Was more than hivyo.
Lakini eneo tuchukulie hivyo hivyo kwamba watu 5,000. Sasa ile ni preaching, hayo ni mahubiri. Mahubiri is to a lot of people. Kwa hiyo unakuwa kama unamwaga mbegu tu, alafu unaacha kazi ya nature iende ifanye kazi yake. Lakini alipomaliza hapo, utaona akatoka akachukua wachache wale 12 tuseme, umeona, akaanza sasa. Mbegu maana yake ni neno.
Okay.
Alafu udongo hivi, amini, ilianguka kwenye miba, sikumbuki vizuri, lakini utaona anaelezea maana ya kila moja.
Anaelezea in deep yani.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sasa anasema kwamba miba ina maana iliota lakini ikawa imebanwa banwa, alafu vitu vikaja vikanyofoa kile, hakuendelea huyo mtu ikani, na udongo mzuri maana yake ni hii na hii na hii.
Yeah, sure.
Ile inaitwa teaching.
Okay.
Okay.
Sio preaching.
So preaching, teaching.
Ehe. So utaona ya kwamba unlike preaching, teaching is to the fewer, wachache zaidi, na unaingia ndani ndani zaidi.
Deep.
Kama sijakosea nafikiri walikuwa wanamuita pia mwalimu.
Ni mwalimu.
Yeah, sure.
Sasa yule alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mhubiri, alikuwa ni coach, alikuwa ni mentor.
Okay.
Vyote.
Vyote kavifanya.
Ndio maana nataka nichukue hapo ili tuweze kuelewa huyu mentor ni nani.
Kwa maana yake kumbe kuna mentor, kuna mwalimu, kuna preacher, haviingiliani.
Kabisa kabisa. Exactly. Haviingiliani kabisa. Japo mtu huyo huyo anaweza kawa vyote.
Ah, okay.
Utakuwa umepewa karama kubwa sana kuweza kuwa navyo vyote.
Na nadhani mtu mmoja ndo alikuwa na hivyo vyote.
Mmoja peke yake. Then ukitoka hapo sasa from a teaching, utaona alikwenda kijana mmoja akamwambia, mwalimu, nifanyeje ili niweze kupata uzima wa milele?
Sure. Uzima wa milele nafikiri.
Akamwambia, umeshika saa hizo tangu nikiwa mtoto, nimeshika zote, sasa basi umepungukiwa. Kafanya moja. Ukimaliza njoo.
Tena alimwangalia akampenda. Maanake alijua kweli huyu amefanya tangia utotoni.
Ukisoma vizuri maandiko, yule jamaa kurudi.
Yeah, sure.
Akarudi.
Alinyokea. Alienda mpaka akaupata, akafikia kabisa kwenye uzima wa milele, lakini hakuchukua, akageuza, akapotea.
Kasepa.
Unakuja baadaye kuona tu kwenye Biblia ndio yule alikuja akawa anamwambia, baba niko huko,
Ibrahim.
Lazaro thing.
mwambie Lazaro kidogo hali mbaya. Lakini kiuhalisia ile inaitwa coaching.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni zaidi coaching inaenda zaidi a very fewer people and the more detailed one.
Ah, Bwana Billy, mimi sikuwahi kufikiria kwamba unaweza ukafafanua kila sehemu kwamba hapa ni ualimu, coaching.
Mimi sikufikiria. Hapa ni teaching, hapa ni kwa hiyo ile alichomfanyia yule tajiri ni coaching.
Alikuwa na mkochi.
Yani coaching, unlike teaching, teaching ni kumpa mtu knowledge mpaka aelewe.
Okay.
Mpaka aelewe. Ndio maana ukikutana na mwalimu haswa, mtu anakwambia ise, leo nimeelewa.
Yeah, sure.
Huyo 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 ni mwalimu. Umeona eh? Lakini coaching ni more of instruction. Anakuambia fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile.
Tekeleza hiki.
Yes, ngoja tuchukue mfano.
Yeah.
Kwa sababu ndio inaleta, na haya yote unaweza ukaya transform kabisa kwenye corporate world, kwenye biashara. Yote haya hivyo hivyo kabisa, yani yanatokea huko.
Okay.
Na ukielewa vizuri biashara, kazi, vyote vitakusaidia, utapata kupata uelewa mzuri mkubwa sana.
Okay.
Ngoja tuchukue coaching kwa mfano katika ulimwengu kabisa wa kawaida, mambo ya kawaida. Tuchukulie michezo hii ya mipira.
Mm.
Kuna mtaalamu, kuna Marekani wana mchezo mkubwa sana, wanaupenda sana, unaitwa basketball.
Okay.
Basketball kwa Marekani ni mchezo mkubwa sana, yani una sifa sana kuliko hata mpira wa miguu, wenyewe wanauita soka.
Yeah. Mm.
Kuna coach sasa ni huyo, okay, tuchukulie neno hilo mwalimu, lakini sio mwalimu kwa maana ya teacher, lakini ni coach, anakaa nje, instruction, anasoma mchezo, alafu mchezaji yuko kule anacheza, kocha anasoma mchezo.
Kwa maana instructions. Okay.
Kwa hiyo kuna huyu mwalimu mmoja, kocha mmoja alikuwa mzuri sana, akamcheki kijana wake, let's say Cosmas, akamtizama, akamtizama, akamtizama. Ilivyokuja ile unaita break off, time off, break time, akamwita, "Bwana Cosmas, njoo." Akasema, "Naam mwalimu." "Sasa kirudi uwanjani, naona ile is it semicircle ile karibia kabla hawajafunga ile, ukipata mpira muda wote jitahidi mpaka uje kwenye kona fulani hivi ya kushoto hapa kwenye spot hii, hakikisha umesimama hapo ndo uruke ufunge." Baada ya pale, yule Cosmas wetu alikuwa dangerous on the field, alikuwa superstar, alikuwa ni akikimbizana huku, hata akirushia wenzake mpira yeye anawahi kwenye ile kona ile spoti, na wale wenzake washajua wakimrushia jamaa akirusha akosi.
Okay. Ile kona yote. Okay.
Coach alisoma akajua what is the power center ya Cosmas. Sasa hii inaongezea kama mifano kwamba ukute alikuwa ni
Umesema kitu hapo, power center.
Okay, sawa.
Nilitamani kujua ni nini hasa.
Okay, tunaposema power center, okay, ngoja niende haraka kidogo. Tunaposema power center ni where is the source of your power? Eh?
Ngoja turudi tena kwenye mifano labda ya Biblia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Samson.
Okay.
Samson yeye alikuwa na nguvu sana, lakini siri ilikuwa nywele.
Sure. Okay.
Kwa hiyo hata akija maadui akishashika hivi vile vishungi saba vipo, huyu jamaa alikuwa umuwezi. That's the power center. Kwa kila mtu ana power center yake. Kila mtu kuna eneo fulani sema bana, ukimpeleka huyu jamaa kwenye engo hii, aisee ni balaa, hafai, yani achana naye, humwezi, sababu ana kitu fulani kina nguvu sana. Chukulia labda watu ambao wanakimbia kwenye marathon, umeona eh? Na athletes wanaitwa, isn't it? Umeona eh? Wale jamaa power center yao ni miguu.
Okay.
Kimchomoa miguu tu.
Hawezi kufanya kitu tena.
Chukulia wale jamaa kwa wanapigana ngumi ndoni boxing, yani kama hawa zamani wana majina makubwa sana. Unaona yule jamaa hata ukimcheki huku kwenye miguu nini hamna kitu, lakini akikushushia ile hapa kati sijui anaita brother uamki. Kwa hiyo power center yake ni nini? Ni mkono. Yeah, that's the point ambayo nilikuwa nataka kuisema. Kwa hiyo aliangalia akaona power center huyu jamaa labda ni huu mkono wa kushoto. Unajua mikono yote iko sawa, ukiiweka hivi ni kila, lakini kiuhalisia haipo sawa hata kidogo.
Sure.
Hata jicho la kushoto na kulia they are different. Umeona eh? Na utofauti kabisa yani. Kwa hiyo unakuta kuna mkono kwake ndio uko una nguvu, na akikaa kwenye engo hii, engo na mkono vimekutana, he will never make a mistake.
Kumbe kuna connection hapo.
Kuna connection fulani. Ukikutana na mtu ambaye ni mwongeaji mzuri, basi power center yake ni huo ulimi au mdomo.
Okay.
Yaani as like for example, ukikaa kwenye kampuni ndio umeanzisha biashara unataka kwamba kuboost sales na nini, tafuta kijana au mtu ambaye unajua power center yake ni ulimi, mtu anayejua kuongea. Ukishamkamata tu huyo mtu, hata kama amesomea vitu gani tofauti, lakini unajua huyu kwenye kuongea yuko vizuri, unamkamata unamwambia, bwana sikiliza, bidhaa hizi hapa, nenda pale kauze. Utashangaa atakachokifanya.
Okay.
Akikutana na mtu yoyote, usimpe nafasi ya kuongea, hiyo bidhaa utanunua.
Kwa kumbe kwenye network ya watu ambao wana makampuni makubwa wahakikishe wana watu wa namna hiyo.
Ah, ndicho anachofanya.
Okay.
Definitely ndicho anachofanya. Kwa hiyo sasa, tukirudi kwenye ule mfano wetu kwenye kochi, unaona. Kwa hiyo sasa a coach would tell you only three things: stop, start, keep on.
Okay.
Acha kufanya hivi, anza kufanya hiki na hiki, endelea kufanya kitu fulani fulani. Kwa mfano mchezaji wa mpira labda wa miguu, natolea mifano kwa sababu ndio mepesi kupata uelewa. Umeona, anamtizama kijana wake, anaona huyu jamaa anapiga chenga nyingi sana. Sasa acha kupiga chenga nyingi sana, unapoteza muda. Piga moja, ya pili, toa pass, stop. Umeona eh? Alafu start, anasema sasa anza kupiga mipira mirefu kuelekea goli la adui pale, peleka mafuriko pale, anza sasa kufanya hiki na hii, kwamba unashambulia alafu unarudi nyuma kujihami, unashambulia unarudi, is a good thing, keep on doing that. Kwa hiyo kwenye kazi unamwangalia kijana, unaona kuna vitu ambavyo anavifanya ni vizuri, kuna vitu ambavyo anavifanya ni vibaya, kuna vitu ambavyo ni vizuri havifanyi. Ndio unamwambia stop doing this, start doing this, keep. Ndio kazi ya coach.
Okay.
Umeona? Sasa umeona huo mtiririko, hata mfano wa yule aliyemwekea bwana nifanyije, ambia nini, hiyo umefanya ni vizuri, sawa.
Yule kijana tajiri nafikiri.
Sasa anza kufanya hivi, nenda kauze hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya kuona sasa hapo kwenye coaching na nini, then tunakuja sasa kwenye mentor au mentorship. Mentorship sasa unakuta inaenda hatua zaidi, inaenda ndani zaidi. Kama tulivyoona coaching ni mtu anakupa instructions mostly, lakini not necessarily afanye chochote.
Okay.
Afanye, anakaa pembeni, anasoma, anakwambia hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mentor yeye anaingia, anacheza na wewe ile mechi, anaingia, anafanya na wewe kile kitu, na in fact sio tu kufanya na wewe, ni kama kukushika mkono, anakuambia sasa tunapanda ngazi, tunapanda pamoja mpaka akufikishe pale. Ndio maana ya Ya mentorship. Kwa hiyo what is a mentorship sasa? Baada ya kuyapata hayo, it's a developmental relationship between two sides, two people. Mtu wa kwanza huku anaitwa mentee na mtu wa pili anaitwa mentor. Mentor anaweza kawa mtu kama tulivyokuwa tumetangulia kusema, lakini inaweza ikawa taasisi kabisa imetengenezwa ikawekwa with the aim ya kutoa, to provide guidance, okay? To give you experience, to give you exposure, okay? Lakini vile vile kukuwezesha sasa kutoka kwenye hali moja ya chini kwenda kwenye hali fulani ya juu. Ndio maana ya haraka sana ya mentorship. Kwa hiyo unaweza ukasema au ukaona ya kwamba huwezi ukawa na mentor alafu ukafeli.
Okay.
Sasa kujibu lile swali lako, nini kinapungua? What is missing here is a mentorship. Nitakuja.
Kwa hiyo samahani.
Sawa, karibu.
Kwa hiyo hawa unaweza ukahubiria lakini usifanye vile vitu. Unaweza ukawa coached usifanye vile vitu. Unaweza ukafundisha yani ukafeli vyote. Lakini mentorship akikufanyia vitu au mkifanya vitu ukafeli,
Afu ukafeli, we basi tena.
wewe
Manake ni level ya mwisho wa msaada.
Sasa sijui.
umenikumbusha mfano mmoja, jamaa akamwambia gereji yangu mimi ukieta gari yako haikufanya nenda kaichinje.
Hapa.
Okay, hapo hiyo imekaa vizuri. Okay, kwa hiyo mentor ni last resort kabisa.
I would put it that way. Umeona? Eh? Na utaona ni mfumo tu ule ule wa kufundisha.
Okay.
It's a method of teaching, lakini hiyo sasa unasema bwana, huyu jamaa kwa gharama zozote hapotei, haanguki. Kwa hiyo mpaka anakuja anakubeba. Nikitumia lugha sidhani kama kitaalamu ni sahihi sana, lakini ili kuleta somo lieleweke ni kama kukubeba mgongoni bana, hebu twende, we lazima ufaulu.
Sasa kama ukibebwa mgongoni na bado usifike, kweli kuna shida.
Alafu ubebeki. Ai, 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 ai.
Leo
That is the way. Kwa hiyo sasa huwezi ukawa kama una biashara kwa mfano ukawa na mentor alafu mimi nasema tu kwamba katika mazingira ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ukiona mtu yoyote ana biashara, hata kama ni yake mwenyewe binafsi, ameanzisha biashara, au ukiona mtu yoyote ameanza kazi akafanikiwa akafika mbali biashara, hakuna biashara moja mtu anaifanya peke yake, haipo.
Okay.
This is my own business idea yangu, nimefanya nini, yes, lakini kiuhalisia, kimtizamo, laiti watu wangeelewa, hakuna mtu hivi anasimama peke yake hivi anasema hii kwamba hii ni yangu, nimeenda mwenyewe mpaka nikamaliza.
mpaka nikafanikiwa.
No, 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 there's nothing like that. Na hata kwenye kazi ni hivyo hivyo kwamba huwezi ukawa una kitu fulani hivi, una kazi fulani hivi, unasema mimi nimefanya kazi, nimeanza from a junior nikapanda mpaka nikawa mtu mkubwa kabisa peke yangu.
Okay.
Hakuna, hakuna, hakuna. Inakataa from every. Ngoja nikupe mifano. Kuna nabii mmoja mkubwa sana alikuwa anaitwa Elisha. Alikuwa na mentor aliyekuwa anaitwa Elia.
Okay.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Joshua. Alikuwa na mentor alikuwa anaitwa Musa. Joshua alikuwa ni askari kiuhalisia, mpiganaji mstari wa mbele, na alikuwa anapigana kweli kweli, alikuwa general. Musa alikuwa army officer, general mkubwa sana. Mbinu zote za kijeshi za Joshua alifundishwa na mentor wake aliitwa Musa.
Yeah, hiyo nakubali.
Mpaka wamefika ile nchi, akaambia bwana, wewe kwako huko ni ramani ya Musa. Mentor aliniambia hivi, wewe utakaa pale, wewe utakaa.
Ndio maana aliweza kuwafikisha pia.
Ndio maana Paulo alikuwa na mentor aliitwa Gamalieli, mtu hatari sana, mtu mzuri sana kwa maana ya knowledge, kwa maana ya elimu, utaalamu.
Okay.
Alimfyatua mtu anaitwa Paulo ambaye alikuwa naye hatari sana, japo alianza akafanya vibaya, lakini alipogeuka hivi
Toa kitu.
akatoka kitu cha it goes like that. Kwa hata biashara yako uanzishe hivi, you need a mentor.
Atakaye kupeleka. Hii ni role. Shida, watu wengi sana hawana mentors. Lots of people. Mbaya zaidi, watu wengi hata hawajui kwamba wanahitaji mentor. They just wake up, go out there, do whatever you want to do, fine, it's okay. Lakini hajui kwamba haya mambo yanahitaji uwe na mtu ambaye atakushikilia, atakusaidia, atakusupport, atakufundisha. Utaenda kila mahali mpaka ufike mahali unapotaka kwenda.
Lakini pia nafikiri wanatumia shortcut sana.
So
Wakati mwingine wanaamini nikienda kwa mganga mambo yatakaa vizuri.
exactly. Exactly. Wapo wanaofanya hivyo, lakini pia kiuhalisia ni kwamba unaweza ukafanya physically ukafanikiwa kwa muda, lakini at the end of the day utaanguka.
Ni kama betting.
It's a betting.
Lakini pia nikiongezea hapo, umesema cha kwanza watu wengi kwamba watu wengi
Watu wengi
Hawana,
hawana.
hawana,
Ehe.
hawajui.
lakini watu wengi hata hawajui kama wanahitaji.
Mimi naongezea cha tatu, watu wengi anaweza akasema nina mentor, lakini hasa huyo mtu sio mentor.
Labda nafikiri katika mjadala wetu tunaweza tukalipata vizuri.
Hiyo imekaa vizuri.
Ni kweli, ni kweli sana. Kwa definition tu yenyewe ya mentor tayari unaanza kuona kwamba wengi ni mtu wa aina gani.
Ni mtu wa aina gani?
Kwa hiyo naweza nikasema tu mentor sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu mwepesi, sio mtu, it's not a cheap person that you can simply get from anywhere.
Kabisa.
Mentor is a mentor.
Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba mentor wa tuseme kama tungekuwa ni kwa wanyama, mentor wa nyau ni chui manake.
Lazima. Mentor wa mbwa ni simba.
Hapo imekaa vizuri. Kamzidi kwenye kila kitu.
Yani by far. Umeona? Atakufundisha jinsi ya kuwinda, atakufundisha jinsi ya kunguruma, atakufundisha jinsi ya na sasa utakuja kuona kwamba unajua ukishakuwa na mentor, actually you walk with him. Yaani wazia, tuchukulie hiyo mifano, nafikiri ni mfano mzuri sana. Chukulia tu porini huko, mbwa anatembea, afu pembeni kampani yake ni simba.
Ni simba.
Hamna mtu anakugusa.
Imenikumbusha kichekesho kimoja, mmoja alisema, nilitafakari sana nikasema, huyu mtu asema msafara wa simba hauna escort. Kwa sababu ngoja nikuulize,
We nani hamna.
nani ata escort?
Kweli.
Hiyo nakubali.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Vichekesho vinapita pita lakini vinatoaga ujumbe saa nyingine. So kuweza kuliweka vizuri, mentorship is a relationship driven and not task driven, kwamba more of a relationship between two people na sio kwamba aha, kazi hii ifanyike hivi ifanyike. Hiyo ndio haswa maana halisi ya mentorship. Yeah. Kwa hiyo sasa kwa sababu hiyo, kulingana na mahitaji ya mtu, kulingana na jinsi ambavyo mtu anataka, unaweza ukawa na aina mbalimbali za mentorships.
Okay.
Aina mbalimbali tofauti tofauti za mentorship kulingana na jinsi ambavyo wewe unataka nini. Mfano niko hapa kama ni mwanafunzi, nimetoka chuo, ni fresh from school, ushanielewa eh? Nataka labda nikue kwenye profession fulani hivi. Kwa hiyo utataka professional mentor wa kukukuza kwenye hiyo.
Okay.
Lakini inaweza nikawa fresh from school, nataka nikue kwenye ujasiriamali, unataka entrepreneurship mentor kukukuza katika eneo hili. Umeona eh? Labda ni fresh from, nachukulia fresh kwa maana ya labda ndo anayeanza, lakini hata mtu ambaye tayari umeshakaa labda mtaani muda mrefu au mahali fulani, it depends on the issue kama hivyo. Lakini unaweza ukawa labda fresh from school, lakini unataka tu mtu wa kukuza kwenye social issues, umeelewa eh? Kwamba you want to maintain a certain discipline, you want it to bring about communication skills, to develop a given character, so you need a social mentor ambaye atakupeleka katika maeneo haya. Hizi aina tutaziongelea tukifika mbele kidogo, lakini in terms of
Okay. Sawa.
Ukitaka kuipata vizuri mentorship, mimi huwa ninapenda kuongelea categories. Sijui Kiswahili vizuri, lakini makundi labda, acha aina, makundi ambayo yako kwa kweli makubwa mawili. Moja ni ile wanasema ni transactional mentorship, from the word transaction. Kwa hiyo ukiona hivyo unajua is a one off thing. Umeona eh? Alafu ya pili ni transformational, from the word to transform, from one level to another, from one thing to another. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mentorship ambazo ziko kwenye category ya transformational mentorship na kuna mentorship ambazo ziko katika category ya transactional mentorship. Yaani tofauti huko kwenye hayo maneno jinsi yalivyo. Transaction is a one off thing. You have a problem, you want somebody to help you solve that particular problem. Hiyo ndio transaction. Kwa hiyo unaenda kwa mentor for one off transaction, for one off relationship, kwamba bana, nina jambo fulani nataka mtu akunisaidia kupata kitu fulani, mtu akunisaidia yani it's something that mtu anakuja anakusolvia mara moja alafu for good. Hiyo nayo ni mentorship.
Okay.
Umeelewa eh? Lakini kuna nyingine inakuja kwamba kwa sababu hii ni short term, kuna nyingine inakuja kwamba unataka mtu mwende naye mwendo wa kutosha, akutoe kwenye level moja akupandishe mpaka ufike level fulani ndefu. Kwa hiyo it's a long term relationship. Hii ni transformational mentorship.
Okay.
Ngoja nikupe mifano, sawa eh? Ngoja nikupe mfano. Ukiona mtu amemaliza chuo kwa mfano, anataka apate tu kazi basi, mshanielewa eh? Kwa hiyo anaenda kwa mtaalamu, unaona kwamba shida kubwa ni nini? Shida kubwa labda ni sina CV, I don't know, I don't have a CV na nini. Kwa hiyo okay.
Endelea.
Kwa hiyo anaenda kwa mtaalamu ambaye amebobea, anafahamu haya mambo, anambia naomba unisaidie kucraft a very good CV that will land to the job market. Umeelewa eh? Lakini naomba unionyeshe what exactly I'm supposed to do with regards to CV, writing CV. Ninayo CV lakini hebu nisaidie kuitengeneza, lakini pia nisaidie kuunganisha mpaka nipate kazi. That's a transaction kind of mentorship. Umeona eh? Lakini inapokuja sasa mtu kwamba anakuja labda amepata kazi ndo ameanza, lakini anataka aweze kupita vizuri, apenye, apande apande mpaka awe senior manager, director au afike mahali fulani, unakuta ni mwendo sio mdogo, labda wa miaka 10. Unaenda kwa mtu ambaye atakugroom, atakutengeneza, atakupa vitu kama personal development, atagrow network yako, atakusaidia kwenye work ethics, atakusaidia kwenye kila kitu. Sio kazi ya siku moja. Kutoka kuna series ya mawasiliano, series ya maongezi na vitu kama hivyo. That one is what now we call transformational mentorship. Transformational mentorship. Kwa hiyo sasa hicho ndicho ambacho kinaleta category, na kwa maana ya definition, kwa maana ya uelewa, kwa maana ya mentorship ni nini, naweza nikasema kwa kifupi hayo.
Sio utakuwa ugonjwa. Nafikiri watu wengi walioajiriwa hata hawazii kitu.
Kila mahali, sio tu hata walioajiriwa. Mimi nachukulia hata grupu kubwa ambalo hawajaajiriwa wengi sana.
Okay.
Ninawaza mimi tofauti kidogo kwamba mtu anaweza akasema mimi kwa nini nina miaka miwili mitatu minne sijaajiriwa, hamna kazi. Before you say that, usikimbilie kusema hakuna kazi, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya nini, wameajiriwa. Umeona, na amesoma vizuri na nini. Sina mambo ya kusema sana kuhusu hilo, lakini kuna kipengele ambacho na mtu binafsi anatakiwa yeye awe amekitimiza kabla hujasema hamna kazi. Na hicho kipengele ni kwamba, je, unaajirika? Sijui kama umenielewa.
Unakidhi.
Elimu peke yake, na ninaheshimu sana elimu, ninawaheshimu walimu wetu waliotufundisha, lakini bado ninaweza nikasema Haitoshi kusema kwamba umetoka chuoni uajiriwe. Na hata mifano ipo mingi, kwa sababu hata wanaoajiriwa wakifika tu hivi, waulize ambao wameajiriwa, wanapelekwa kwenye series of trainings nyingi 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 sana. In fact hizi ndizo ambazo zinampa mtu kitu cha tofauti zaidi kuliko ile ya darasani.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kuweza kujua hilo, you need a mentor.
Good.
You need a mentor. Mentor atakwambia, ili upate ajira, hebu ongeza hivi. Hata hii CV yako kwa mfano peke yake ina kasoro nyingi. Ina kasoro nyingi, ongeza hiki, tengeneza hiki, hiki, onyesha hiki. It's not visible, haionekani, yani wewe mwenyewe huonekani katika huo ulimwengu. Anza kufanya hiki na hiki na hiki, ukionekana then unaweza ukaingia ukalandi. Na ukishaingia kwenye kazi unatafuta mtu ambaye atakushika mkono, usibaki hapo, uendelee kupanda, uonekane, upande upande mpaka ufike mahali fulani. Ninaheshimu sana elimu, ninaheshimu sana kufundishwa, lakini yet kuna vya ziada on top of that. Mentor can do that.
Na napata majibu zaidi kwa sababu gani? Maana yake utatafuta mentor ambaye yuko kwenye ajira ya kitu ulichokisomea.
Yes, yes, yes.
Maana yake atakwambia sasa huku ndani sasa hivi vitu tunavyohitaji ni moja, mbili, tatu.
Kabisa.
Hebu ingia mahali hapa afu then njoo sasa uombe ajira.
Kabisa. Kabisa. Ni kweli, ni kweli kabisa, na tutakuja kuona katika hizo aina kwamba huwezi ukasema fulani ni mentor wangu katika eneo fulani wakati huyo mtu ile eneo hayupo.
Hayupo.
Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja akasema, nilimsikiliza bwana mmoja alisema kuna hekima fulani ya wazee sehemu fulani, akasema unapotaka kutoka nyumbani, kwa maana ya kwamba like let's say ni kijana umefikia umri labda nataka nitoke nikajitegemee, umeona, eh? Don't seek advice kwa mtu ambaye hajatoka bado.
Sure.
Ni kweli.
Yaani brother, tuko wote nyumbani, wewe unataka bana, nataka nitoke nikajitegemee, bana, hebu naomba nishauri, wakati mimi atakupa za vitabuni.
Fanyaje fanyaje? Ah.
Theory zaidi kuliko.
Theory, no, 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 you have to have walked through that channel ili uweze kuniambia kwamba huko kunafaa au hakufai.
Kwa hapo mimi napata swali sasa. Ah, huyo mentor anatakiwa maybe in terms of umri awe na umri gani au amekuzidi kwa umbali gani?
Yeah, swali zuri kabisa.
Asante. I think it's a good question kabisa.
Eh.
Lakini kwa haraka haraka naweza nikalijibu hivi. Mentor must be ahead of you. Tuanzie hapo. Na underscore kabisa. Whoever that is a mentor, uwe na tukubaliane, must be ahead of you. A question is, what is the meaning of ahead? Unaposema ahead of you ina maana gani au inamaanisha nini? Of course, principle ya mentorship goes beyond age. Umeelewa? Sio age, sio umri.
Sio kigezo hicho.
Umri sio kigezo. Hapana. Mtu ambaye atakuwa mentor wako anatakiwa aweze kukupa experience, aweze kukupa knowledge na aweze kukuongoza. Must be able to guide you. Tuchukulie hiyo. Should be the things that I will be looking from a person. Umeona, eh? Kwa maana hiyo, katika hivi vitu vitatu, whoever that will be my mentor lazima awe amenizidi experience, okay? Amenizidi knowledge, lakini vile vile ana uwezo mkubwa wa kuniongoza.
Okay.
Umenielewa, eh? Sasa it is not necessarily iwe ni number of years zitakazompa mtu huyu kunizidi kwenye mambo haya, though age could be one of the cases, kwa sababu ameishi kwingi, amejua mengi, umeona, eh?
Kujua mengi.
Kwa hiyo older mentors mostly wana hizo advantage kwa sababu ameishi sana na nini. Kwa hiyo anaweza akawa Anayo hayo kwa sababu ameshapita maeneo mengi, nini na nini na nini. Kwa hiyo they can be able to provide clearance, clarity, guidance na vitu kama hivyo, lakini not necessarily. Sometimes unaweza ukawa na mtu ambaye wewe umemzidi umri, umenielewa eh? Kwa maana ya kwamba now age is not the measure but the value. So a younger person can be a mentor to you. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akawa ana advanced skills.